Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 6 mwezi wa 12 mwaka 2024, na walika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia watoto wafukuzwa shule kisa wazazi wao wapinzani, habari kwa ukurasa wa pili. Simba Sports Club kamili ya waofi baridi, habari yao iko ukurasa wa 22. Askari mbaloni madai ya kuua raia kwa risasi, habari iko ukurasa wa 5. Toto afya kadi yarejeshwa NHIF, ya nasa wadanganyifu warejesha bilioni 15, habari yao iko ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani, wenye kurasa za mbele wanatuambia Simba Sports Club mzuka mwingi yatua Algeria kimkakati, yapewa refa Malawi, habari yao iko ukurasa wa pili. Ni timu ya Simba Sports Club katika ligi ya shirikisho barani Afrika wapo nchini Algeria kumkabili Constantine. Rais atabiri ubingwa Arsenal the Gunners, habari yake iko ukurasa wa 21. Aucho Jobu sasa uhakika wa Algeria waingia mchecheto, Ramovic achekelea, habari yake iko ukurasa wa pili. JKT ya beba ndoo DBL, habari iko ukurasa wa 4. Moto wa kombe la shirikisho kuendelea, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwananchi kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia wanafunzi wanusurika kufukuzwa kisa ugomvi wa walimu na wazazi, habari iko ukurasa wa 3. Toto afya kadi wanafunzi masharti yalegezwa, habari iko ukurasa wa 4. Kundi la damu lachangiwa mtu kutopata VVU, habari iko ukurasa wa 4. Wataja kuzalisha zaidi mabilionea, habari yako iko ukurasa wa pili, na habari picha ikituonyesha hapo bilionea Rostam Aziz. Na katika michezo na burudani, Nipashe wenyewe wanatuambia Mbappe atabiriwa kufanya vizuri zaidi. Ni Kylian Mbappe, striker wa Real Madrid, atabiriwa kufanya vizuri, habari yake iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yafanyiwa figisu Algeria, vigogo hao wa Jangwani wasema mambo yote uwanjani, na habari picha ikituonyesha hapo winga Pacome Zouzoua. Simba Sports Club kamili ya wao baridi, habari yao iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mwinyi atunukiwa udaktari wa heshima wa uchumi, habari yake iko ukurasa wa 3. Serikali itaendelea kuimarisha huduma za matibabu Hemedi, habari iko ukurasa wa 2. BLW yavutiwa kasi utendaji wa Daktari Mwinyi, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wenyewe wanatumia kiungo JKU ajipeleka Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Pembe azindua mpango jumuishi wa jinsia michezoni, habari iko ukurasa wa 4. Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club mguu sawa kimataifa, habari yao iko ukurasa wa 22. Uhuru wenyewe wanatuambia kurasa za mbele, TISCO yajivunia uwekezaji Rais Samia katika ujenzi wa meli, habari kwa ukurasa wa 3. Benki ya NMB yavuna zaidi ya tuzo 30 za ubora umahiri 2024, habari kwa ukurasa wa 4. Malecela afunguka uimara wa Chama cha Mapinduzi CCM, serikali kuwatumikia wananchi, habari yake kwa ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi, tutaweka mazingira bora kukuza elimu Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Mwigulu ataka kasi zaidi kupunguza umaskini, habari kwa ukurasa wa 2. Kassim Majaliwa atoa maagizo kufanyiwa kazi mapendekezo muhimu PhD aliyefariki, habari kwa ukurasa wa 8. Uhuru katika michezo na burudani, Liverpool ya mkomalia Mo Salah, habari kwa ukurasa wa 22. Nondo nne Dar es Salaam Yanga Afrika kwa nini asishinde Algeria ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Dar es Salaam iko nchini Algeria kupambana na MC Alger. Ali Maguire kutimka Manchester United, habari yake kwa ukurasa 22.
Fadlu ataja mbinu kuivaa Constantine, habari kwa ukurasa wa 22. Majira kurasa za mbele wenyewe wanatuambia watoto na umuhimu wa kushirikishwa vita dhidi ya mabadiliko tabia nchi, habari kwa ukurasa wa 21. NMB yanyakua tuzo zaidi ya 30 za ubora umahiri mwaka 2024, habari kwa ukurasa wa 8. Madaktari wa Tanzania waacha historia Komoro, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yasisitiza wakandarasi wa zabuni kujengewa uwezo, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri azidi kuwafunda wahitimu Mwalimu Nyerere, habari kwa ukurasa wa 4. Malecela apongeza uimara wa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali zake, habari kwa ukurasa wa 3. Majira katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Ali ya uchoka Miligado kuwavaa MC Alger, wachezaji Dar es Salaam Yanga Afrika kuwapa la mashabiki, habari kwa ukurasa wa 22. Shomari Kapombe tutawapa show ya nguvu Constantine, habari kwa ukurasa wa 22. Azam FC Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika zapata shavu Urusi, habari yao iko ukurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa zao za mbele wanatuambia NHIF yarejesha Toto Afrika kadi, habari kwa ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi asifu chuo kikuu kufundisha ujasiriamali, habari kwa ukurasa wa 2. Silaha chuo cha Tehama kitaboresha ubunifu, habari kwa ukurasa wa 7. Rostam Aziz, serikali ibebe wawekezaji wazawa, ashauri upendeleo, wasema hakuna nchi iliyojengwa na wageni. TPSF yataka mkakati kuwalinda kuwawezesha, habari kwa ukurasa wa 2. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani, Chikola Taus washinda tuzo Novemba mwaka 2024, habari yake iko ukurasa wa 23. Gabu atamba kuipaisha Mauyo, habari kwa ukurasa wa 22. Wakongwe wazipa neno Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Serikali yafuta uchaguzi TOC, habari kwa ukurasa wa 4. Dar es Salaam Yanga Afrika, Simba Sports Club, Azam FC zaali kwa Urusi, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kukamata wa Machinga wenyewe kurasa za mbele wanatuambia NMB yanyakua tuzo zaidi ya 30 za ubora umahiri mwaka 2024, habari iko ukurasa wa 2. Aweso Aweso sasa ageukia miradi mikubwa ya maji taka, habari iko ukurasa wa 3. Yaliyoitafuna NHIF hadharani, habari yao iko ukurasa wa 4. Rostam Aziz, kuna umuhimu kukumbatia wawekezaji wa ndani, habari yake iko ukurasa wa 3. Malecela apongeza umahiri wa Chama cha Mapinduzi CCM, serikali zake kutumikia wananchi, habari iko ukurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani wanatuambia kipa Simba Sports Club apandishwa ndege nafasi ya Aishi Salum Manula, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania Urusi kuandaa filamu ya ukombozi kusini mwa Afrika, habari kwa ukurasa wa 21. Ntibayonki za kurejea ligi kuu Bongo, habari kwa ukurasa wa 22. Kiungo Dodoma Jiji awindwa na Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 21. Uelekeo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia madaktari wa Tanzania waacha gumzo Komoro, wahudumia zaidi ya wagonjwa 30,000. Rufani ya haraka 2269 kuja Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 22. TARURA yaeleisha kilomita 700, kilomita 74.7 miundombinu Anange, habari kwa ukurasa wa 4. Ni TARURA yarejesha kilomita 74.7 miundombinu Hanang, habari kwa ukurasa wa 8. Amorim, Arsenal inatisha kwenye kona, habari kwa ukurasa wa 22. Uelekeo katika michezo na burudani wakiendelea kutuambia wekundu wa Msimbazi kushusha nyota mpya, habari yake kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika Azam FC zapata fursa Urusi, habari kwa ukurasa wa 21. Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wanatuambia serikali kuchunguza wanafunzi 14 kufukuzwa shule, habari yao iko ukurasa wa 2.
Ni kutokana na madai ya wazazi wao kujiunga mkono na Chadema. Habari yako ukurasa wa pili. NMB yafunga mwaka kwa tozo zaidi ya 30 za ubora na umahiri. Habari kwa ukurasa wa pili. NHIF yahamia kidijitali kurahisisha huduma. Habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Daktari Ndumbaro kuziunganisha Simba, Dar es Salaam Yanga Afrika na Azam FC na timu za Urusi. Habari yake iko ukurasa wa 22. Saleh Jembe kupiga kura ya mchezaji bora wa dunia tena. Habari iko ukurasa wa 22. Ipswich Town yamtetea na uza wao kugoma kuvaa rangi za upinde. Habari iko ukurasa wa 22. Jamvi la Habari wenye kurasa za mbele wanatuambia Malecela ipatano Chama cha Mapinduzi CCM, apongeza umahiri wake wa serikali zake kuimarika wa Tanzania, ataka uzalendo zaidi kusambaa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Habari yake kwa ukurasa wa 4. Wahasibu Afrika waaswa kusimamia ukweli wa taaluma yao. Habari kwa ukurasa wa 4. Nchi za East African Community na SADC zaemia kuendeleza teknolojia ya matumizi bora ya nishati. Habari kwa ukurasa wa 4. Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Rostam apigia chapua wawekezaji wa ndani. Habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Isaac abainisha wizi wa mabilioni NHIF. Habari kwa ukurasa wa 4. Malecela aipa kongole Chama cha Mapinduzi CCM serikali zake kutumikia wananchi ipasavyo. Habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Jafo asema maendeleo ya viwanda yanategemea uwepo wa nishati ya kutosha. Habari kwa ukurasa wa pili. Rais Mwinyi Zanzibar kuwa kivutio kikubwa cha utalii wa kisasa. Habari kwa ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani, Tanzania Urusi kuandaa filamu ya ukombozi kusini mwa Afrika. Habari kwa ukurasa wa 22. Eba wa Dodoma Jiji ya Sako Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari kwa ukurasa wa 22. DC Kiobia wadau jitokezeni kudhamini Kilombero Festival. Habari yake kwa ukurasa wa 22. Na kipa Simba Sports Club wapandishwa ndege nafasi ya Aishi Salum Manula. Habari kwa ukurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 6 mwezi wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.